Karibu msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 13 msikilizaji ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo I Miss You. Katika sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 12, tuliishia pale ambapo Sharon mara baada ya kupokea ujumbe mama yake kwamba alikuwa anahitajika kumwekea umakini kijana wake Clarence baada ya kujulikana kwamba yupo katika hali mbaya. Alipofikiria kweli akajua kwamba Clarence yuko katika hali mbaya. Hivyo alianza safari ya kuelekea nyumbani kwake, gari ikamzimikia njiani, akaamua kutembea kwa mguu kwenda kwa Clarence. Unaambiwa ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa mtoto Sharon kutembea kwa mguu kwa umbali mrefu kama ule kwa kikimbia. Lakini upande wa pili tukaona kwamba katika chumba alichokuwa anaishi Clarence, mlango uligongwa na Clarence alipoenda kufungua, mtu aliyemuona alikuwa ni Lisa. Au sio bana? Swali likabaki, Lisa akaenda kufanya nini pale? Ili hali kasha mblock namba zake na kila kitu. Kuna kitu alisahau labda? Ngoja tuone msikilizaji katika sehemu hii hapa ya 12. Mtunzi Heridi Sauza, mwite Silent Killer. Director wenu ndo msimuliaji simulizi Mix ndo andaaji. Mkasa wetu msikilizaji unaendelea kama ifuatavyo. Lisa hakuzungumza chochote kile, badala yake aliingia ndani bila kusubiri kukaribishwa na alinyosha moja kwa moja mpaka sebuleni kisha aliketi kwenye siti. Sura yake haikuonesha tabasamu lolote lile. Kwanza kabisa Clarence alibaki akiwa ameganda pale mlangoni huku akiwa anatafakari kuhusu ujio wa Lisa. Kwa haraka haraka mtaalamu aligundua ujio wa Lisa haukuwa na amani kabisa. Alichokifanya ni kufunga mlango kisha akarudi ndani na kumsikiliza Lisa alikuwa na lipi la kuzungumza. Mtaalamu akaenda kukaa kwenye sofa kisha akatulia huku akiwa anamtizama Lisa ambaye naye alikuwa anamtizama. Karibu sana Mona Lisa, sijui nikusaidia kitu gani? Clarence alikuwa ni wa kwanza kuzungumza. Lisa hakujibu chochote kile, badala yake alitoa simu yake kisha akabonyeza bonyeza hivi na kutega sikioni kuashiria kuna mtu ambaye alikuwa anampigia. Baada ya sekunde kadhaa yule aliyekuwa amepigiwa simu akapokea. Yes, nimefika tayari, huyo hapa, ongea naye. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Lisa akizungumza na mtu kwenye simu. Baada ya kuzungumza maneno hayo, Lisa akanyosha mkono kumpatia simu Clarence. Shika simu ongea naye. Lisa alimwambia Clarence kwa hasira sana. Niongee na nani? Clarence akajibu, we shika simu utamjua tu hapo hapo. Lisa aliongea kwa ukali sana. Sikia Mona Lisa, hiyo simu sishiki mpaka uniambie nani ambaye unataka kuzungumza na mimi. Okay, zungumza na mume wangu, Nelly. Sasa kama ni mume wako, mimi nizungumze naye kitu gani? Hem, toa simu yako mbele yangu hapa. Mwambie mume wako sihitaji mawasiliano wala urafiki na yeye, sawa? Sikiliza Clarence, naomba uchukue simu alafu umthibitishie Nelly kwamba mimi na wewe tumeachana na hatuna tena mahusiano. Naomba Clarence, hebu fanya hivyo kwa ajili yangu. Lisa aliongea kwa unyenyekevu hali ya juu sana. Da, say, dunia ina maajabu kwa kweli yani. Yaani ukistaajabu ya Musa utaona ya Lisa. Hivi Mona, ina maana umekuja hapa kwa jambo hilo tu? Mona Lisa, hivi ni kweli unatumia akili zako kunifanyia haya yote mimi au? Hivi huwezi ukajipa japo dakika moja tu ukafumba macho na kulikumbuka kwa umakini jina langu? Mona mimi ni Clarence yule yule ambaye uliwahi kumwambia kwamba unampenda. Mimi nina moyo wa nyama pia, hivyo nahisi maumivu kama watu wengine pia. Kama kuachana nimekubali, wewe fanya yako na sio lazima eti unioneshe na kuniumiza Mona. Au kisa unajua kabisa kwamba umeniacha wakati ambao bado nilikuwa nakuhitaji. Tafadhali Mona Lisa, naomba uniache nipumue. Au mnahisi kwamba uwepo wangu kwenye hii dunia unabania oksijeni? Hebu niacheni basi jamani. Nimekiri kosa langu, naomba msamaha wenu. Clarence aliongea kwa upole sana. Unajua ni Clarence, ni bora hata kama ungesomea siasa maana unaongea sana wewe. Mimi sija hapa kuja kusikiliza ngonjera zako hapa, bali nimekuja kwako hapa ili unisaidie kutoa uthibitisho. Utakaonisaidia mimi kuweza kuimarisha ndoa yangu. Shika simu mwambie Nelly mimi na wewe hatuna mahusiano. Full stop. Hilo sio swala la lazima kwangu kulifanya. Ni hiari yangu mimi kufuata amri yako au kutokufuata. Lakini sasa kwa kuwa najali furaha yako, basi mimi nitafanya kama unavyotaka Mona Lisa. Kama kufanya hivyo kutakufanya upate furaha na amani ndani ya moyo wako, basi nitafanya hivyo kwa ajili yako wewe. Hebu mpigie tena huyo mume wako ili niongee naye. Clarence aliongea na kumeza mate kwa uchungu sana. Lisa akampigia simu Nelly kwa mara nyingine tena. Na simu ilipokelewa. Lisa alimpa Clarence azungumze na Nelly. Blaza Nelly, mimi hapa, mimi sina mahusiano yote na Lisa. Na kamwe haitokuja kutokea tena. Naomba muwe na amani kabisa kwenye penzi lenu. Lakini brother, naomba nikuulize kitu kimoja cha msingi sana. Hivi brother, wewe hukuzaliwa na mwanamke mwenye maumbile kama ya mamangu? Ulipata wapi ujasiri wa kuweza kumtusi na kumvunjia heshima mamangu? Hivi kaka, mamangu alikosea nini labda mpaka eti umtolee lugha chafu kama ile? Kwa hakika umemkosea sana mama yangu. Kwa hili siwezi kulisamehe Nelly. Mama yangu haguswi mister.
Unganeni na Lisa, chukueni kisu na wembe, ingieni tumboni kwangu, hakikisheni kwamba mnakata utumbo, maini, bandama na firigisi, ila sio kugusa hata unywele mamangu. Hilo mlilofanya kwa mamangu litawagharimu sana ise. Clarence aliongea. Maelezo mengi sana ila huna pointi ya msingi kijana. Sikia. Wewe unajiita Clarence sijui Clarence sijui. Huu moto ni mwingine kabisa ise. Yaani wewe huniwezi kifedha, kiserikali na hata kiuchawi pia. Kiufupi ni kwamba hunitishi na huwezi kabisa kunifanya lolote lile. Nelly alimpiga mkwara Clarence. Sawa kaka, ila kumbuka kwamba what goes around comes back around. Clarence alizungumza kauli hiyo huku akiwa na dhamira ya kumkumbusha Nelly kwamba chochote kibaya atakachokielekeza kwa mwenzake basi yeye kitamrudia vile vile. Clarence alikata simu mara baada ya kumaliza kuzungumza kauli hiyo, kisha akamrudishia simu Lisa. Mwana Lisa, nadhani sana nafsi yako imefurahi na kuridhika. Bila shaka tayari umefanikiwa kurejesha amani ya moyo wako kwa marefu na mapana. Lakini Mona Lisa, hivi mamangu alikukoseaga nini labda mpaka eti ukaamua kumjumuisha kwenye makosa yangu? Hivi umesahau wema na ukarimu wa mamangu juu yako wewe? Hivi umewezaje kupata ujasiri wa kuweza kumpa simu mpenzi wako azungumze na mamangu? Ulikuwa na dhamira gani Mona Lisa? Mbona inawezekana mimi nikosea ndio maana umenilipizia haya. Lakini mamangu mbona hakuwahi kabisa kukosea wala kuwa na shida na wewe? Naomba utumie busara umpigie mamangu simu na umombe msamaha kabla mambo hayajaharibika zaidi. Naomba ufanye hivyo leo kwa sababu kesho ni fumbo Mona Lisa. Clarence, kwa sasa hivi sina muda wa kuzungumza na wewe wala sina muda wa kujibu maswali yako. Unauliza maswali mengi sana mpaka nashindwa hata kuelewa nijibu lipi niache lipi. Ila kwa kifupi ni kwamba nilifanya vile kwa kuwa sihitaji ukaribu wala mazoea na wewe pamoja na familia yako. Naomba tusifuatiliane maana tutaharibiana ndoa. Haya ni maisha ya Clarence. Maisha ni ndoto na kila mtu anaishi kwenye ndoto zake. Mimi ndoto yangu ni kuolewa na kuishi na Nelly tu. Naomba ukae mbali kabisa na mimi Clarence. Mimi sikutaki kabisa, hivyo usije kabisa ukaharibu penzi langu kwa Nelly. Mona Lisa, kwa hilo ondoa shaka kabisa. Yaani kuanzia leo hutokaa uone ujumbe wangu wowote ukiingia kwenye simu yako. Hata kama hutohitaji kuniona basi nitakuwa tayari kabisa kwenda kulia nikikuona kushoto. Hata kama hutohitaji salamu yangu basi sitakusalimia pia. Ila kaa ukijua kwamba kunipoteza mimi kama mpenzi haimaanishi kwamba umempata adui. Mimi bado ndio kwa Clarence kwako. Tabia zako kama haziwezi kabisa kubadilisha moyo wangu. Moyo wangu bado ni ule ule Mona Lisa. Milango ya utu bado ipo wazi, na kama utahitaji msaada wangu hasa hasa kwenye masomo, basi nitakuwa tayari kabisa kukusaidia kwa moyo mmoja. Nitakusaidia kama ninavyowasaidia watu wengine, ila sio kama mpenzi. Huwezi kuwa serious Clarence. Unawezaje kumsaidia kwa moyo mmoja mwanamke aliyeamua kukuacha na kwenda kwa mwanamume mwenzako? Tangu lini maadui akasaidia silaha za kivita? Huo ni unafiki uliopitiliza Clarence. Najua kwa sasa hivi huwezi kabisa kuwa na dua njema juu yangu mimi. Nimeshakuwa adui kwako na unatamani kuona kabisa nikiwa nadondoka. You can't be nicer to me wewe. Mona Lisa, as I told you before, just because you lost me as a lover doesn't mean you gained me as an enemy. I still wanna see you smile, just not with me. And I still wanna see you eat, just not on my table. Alizungumza Clarence kwa hisia kweli kweli, maneno yake na maana ya kwamba Lisa, usifikirie kwamba kumpoteza Clarence kama mpenzi basi utakuwa umepata kama adui. La hasha, Clarence bado anataka kumuona Lisa akiwa anaendelea kutabasamu japo na mtu mwingine. Na bado alikuwa anataka kumuona Lisa akiwa anaendelea kula japo sio katika mezani kwake, hata kwa mwanaume mwingine pia. Kufuatia maneno ya Clarence, Lisa aliamua kuinuka kisha akaanza kupiga hatua ili kuondoka ndani ya chumba cha Clarence. Alipofika mlangoni alikumbuka kitu kisha akasimama. Alifungua pochi yake na kutoa pete kisha akamrudia tena Clarence. Clarence, kitu chako pekee ambacho kilikuwa kimebaki kwenye himaya yangu basi ni hii pete. Hii pete nilichukua kwako na sasa nairudisha kwako. Kwa sasa hivi nimeshamalizana na wewe, hivyo futa kabisa kumbukumbu zote zinazohusu mimi. Maana kamwe haitokaa nirudi tena kwako. Tafuta mwanamke mwingine na usikae kunisubiri mimi. Mimi ni mchumba mtu kwa sasa hivi, anampenda sana mpenzi wangu. Lisa alizungumza maneno hayo kisha akamkabidhi Clarence pete. Baada ya kufanya hivyo, Lisa alianza kupiga hatua kuondoka ndani ya chumba. Clarence alishika ile pete kisha akaanza kuitazama kwa umakini ile pete huku akitokwa na machozi. Alikumbuka tabasamu na chozi la furaha la Lisa alipokuwa anamvisha pete ile siku ya birthday. Clarence alijikuta akiwa anashindwa kuzuia machozi kudondoka kwenye mboni za macho yake. Mona Lisa, Clarence alimuita Lisa kwa sauti ya chini kabisa. Lisa alisimama kabla hajagusa kitasa cha mlango baada ya kusikia sauti ya Clarence kimuita. Mona Lisa, basi mimi hapa, mimi. Yaani mimi hapa, mimi. Moyo wangu unauma sana.
Moyo wangu unauma sana Mona Lisa. Kiukweli kabisa yani, moyo wangu mimi hapa unauma sana. Nahisi kwamba nina kidonda kikubwa sana ndani ya moyo wangu. Nahisi kama nisipopata tiba basi naweza kupoteza maisha. Bado sijajua kwamba nitapata wapi tiba ya kuweza kuuponya moyo wangu. Labda itokee kwamba nimekufa, lakini kama nitapona hichi kidonda basi kovu lake litakuja kukugharimu sana Mona Lisa. Clarence alizungumza kauli hiyo huku akiwa anatokwa na machozi kama mtoto. Lisa hakutaka kutazama nyuma kuona sura ya Clarence, kwani alijua maneno ya Clarence yalikuwa yameambatana na machozi yenye hisia za mapenzi ya dhati kabisa. Hata alijikuta anaguswa vilivyo na yale maneno. Alichokifanya ilikuwa ni kujifanya hakusikia chochote kile, hivyo akapiga hatua nyingine kuelekea mbele. Mona Lisa, hivi ni kweli wewe hapo wewe unaondoka? Clarence akamuuliza Lisa swali lililomfanya asimame kwa mara nyingine tena. Lisa alisimama huku akiwa anatafakari mambo kadha wa kadha aliyokuwa ameyafanya na Clarence siku za nyuma. Biblia alitumia mkono wake wa kulia kupangusa uso ambao ulikuwa unatilisha machozi ambayo hata yeye mwenyewe hakutarajia kabisa kama angetoka. Clarence, I'm sorry. I'm sorry Clarence. I'm so sorry kwa kweli, ila mimi hapa, mimi siwezi tena kuwa wako. Mimi hapa, mimi basi naondoka. Lisa aliongea kauli hiyo kisha akapiga hatua nyingine kuelekea mbele ya mlango. Mona Lisa, basi mimi hapa, mimi naomba usimame kiduchu. Yaani kiduchu tu, nikuulize swali la mwisho. Yaani la mwisho kabisa kutoka mdomoni mwangu linalohusu penzi letu. Clarence aliongea huku kamasi akipangusa kamasi jepesi ambalo lilikuwa linatiririka katika pua yake. Kwa mara nyingine tena Lisa alisimama na kutega sikio kumsikiliza Clarence. Mona Lisa, pengine labda mambo yote ambayo niliwahi kukufanyia tangu siku ya kwanza kuonana na wewe mpaka kufikia leo hii, nilikuwa nakuudhi na kukuboa. Nilikuwa nakuudhi na kukuboa. Clarence akamuuliza Lisa swali hilo. Kwa hakika swali la Clarence lilimpa wakati mgumu Lisa kulijibu. Bimdada aliganda kwa takriban dakika moja huku akitafakari namna ya kuweza kujibu. Kulikuwa na mgongano mzito wa moyo na akili kwenye nafsi ya Lisa. Akili ilikuwa inamtaka Lisa atoe jibu la ndio, lakini moyo ulikuwa unakataa kabisa. Baada ya mvutano dakika takriban moja, Lisa alitoa jibu kulingana na matakwa ya akili yake. Clarence, jibu langu mimi ni ndio. Yale yote uliwahi kunifanyia mimi, nilikuwa naboeka sana. Ulikuwa unaniudhi na kuniboa sana. Hilo ndio lilikuwa jibu la Lisa. Okay. At least sasa nimeelewa. Sasa nimeelewa Mona Lisa. But in my life I thought and expected you could be my wife, but the history chose a different path. I wish you all the best, shangazi. Clarence alimwambia Lisa kauli hiyo akimaanisha kwamba kwenye maisha yake alifikiri na kutegemea kwamba Lisa ndo angelikuja kuwa mke wake, lakini historia imechagua njia tofauti na vile alivyofikiria. Yote kwa yote anamtakia Lisa kila la heri kwenye maisha yake. Na hatimaye Lisa akafungua mlango kisha huyo akaondoka. No maana nusu. Kumbe bwana, wakati maongezi yakiendelea ndani kati ya Clarence na Lisa, Sharon alikuwa tayari amewasili katika eneo lile na alikuwa amesimama nje ya mlango kufuatilia maongezi yote. Kwa kiasi fulani masikio yake yalifanikiwa kuweza kunasa kwa kina sauti na alikuwa anaweza kutambua sauti ya Clarence na Lisa katika maongezi hayo. Baada ya maongezi kumalizika, aliweza kusikia hatua za Lisa akiwa anasogelea mlango, na hapo ndipo Sharon alipoamua kutoka chap chap pale mlangoni kisha akaenda kujibanza kwenye kona ya jengo la hostel. Sekunde kadhaa baadaye mlango ulifunguliwa na alionekanika Lisa akiwa anatoka ndani ya chumba cha Clarence. Hayo ndio ilikuwa ni maamuzi ya mwisho kabisa ya Lisa juu ya penzi lake kwa Clarence. Akiwa kwenye akili zake timamu tena bila kutumia kilevi chochote kile, Lisa aliamua kulivunja rasmi penzi lake kwa Clarence na kwenda kujenga upya penzi lake kwa Nelly. Lisa aliondoka na kumwacha Clarence katika majonzi mazito mno. Mara baada ya Lisa kuondoka, Sharon alibaki pale kwenye kona akiwaza neno la kuweza kuingilia kwenye chumba cha Clarence kwa ajili ya kuweza kumfariji kwa mazito ambayo alikuwa anapitia. Alitumia takriban dakika 5 kufikiri namna ya kwenda kuzungumza na Clarence na mwisho kabisa alipata pa kuanzia. Sharon alichomoka kwenye kona na moja kwa moja kaenda mpaka kwenye mlango wa chumba cha Clarence kisha akagonga. Aligonga tena mlango, lakini kwa bahati mbaya sasa sauti ya Clarence haikusikika kumkaribisha ndani wala mlango haukufunguliwa. Sharon alianza kupata wasiwasi juu ya Clarence kwa kuwa aliamini mtu huyo alikuwa bado yuko ndani ya chumba. Isiwe amejinyonga huyu kijana. Sharon akawaza moyoni kufuatia ukimya wa Clarence. Baada ya ukimya huo, Sharon aliamua kusukuma mlango na hatimaye ukafunguka. Hakusita, aliamua kuingia ndani ya chumba huku akiwa na wasiwasi juu ya afya ya mwenyeji wake. Mara baada ya kufika sebuleni, alishangaa kumuona Clarence akiwa amekaa kwenye sofa huku akiwa ameinama na mikono yake ikiwa imefunika uso kuashiria kwamba alikuwa kwenye dimbwi zito la mawazo. Sharon akamsogelea Clarence ambaye bado alikuwa hafahamu kama kuna mtu alikuwa ameshaingia ndani kwake. Clarence, Clarence. Sharon akamwita Clarence mara mbili na kumfanya ashtuke kutoka kwenye dimbwi zito la mawazo. Abe. Naam, abe. Sorry. Naam. Clarence aliitikia huku akiwa na wenge, huku akiwa anapangusa uso wake kwa mikono ili kuweza kuondoa mabaki ya machozi ambayo yalikuwa kwa usoni mwake. Sharon, ni wewe? Umefika saa ngapi? Mbona kimya kimya sana? Nimefika muda huu ndio kushtua hapa. Ndio kimya kimya hivyo bila hata kubisha hodi. Du, yani nimegonga sana mlango lakini hakukuwa na mwitikio wote ule. Ukimya wako ukanipa mashaka kwa sababu nilihisi kwamba upo ndani kwa kuwa viatu vyako bado viko hapo nje. Okay, tuachane nayo. Karibu sana. Karibu kiti Sharon. Clarence aliamua kukaribisha kiti Sharon. Sharon alimtizama sana Clarence machoni na aligundua kitu. Clarence hakuwa na ujasiri wa kumtazama machoni Sharon, maana sura yake ilikuwa ni tofauti kabisa. Clarence, kwani ulikuwa unalia? Sharon aliuliza baada ya kuona mabaki ya machozi usoni kwa Clarence. Swali hilo la Sharon likamshtua Clarence baada ya kuona siri yake imejulikana. Mimi hapana, niliaje bana, mimi mtu mzima bana. Hebu kwa serious Sharon. Hivi kweli mimi ni wakulia Sharon? Kipi hasa kinilize? Mimi sio mtoto bwana. Clarence alizungumza huku akiwa anapangusa mabaki ya machozi usoni mwake. Clarence, kilio sio utoto. Kila kiumbe chenye moyo kinaweza kulia endapo moyo ukishindwa kuhimili maumivu. Ni kweli unayosema Sharon, lakini mimi nilikuwa siri. Nipo fresh kabisa. Kwanza niambie kipi kimekuleta muda huu, maana sio kawaida yako. Okay, ni hivi Clarence. Gari langu limezima ghafla tu nikiwa natoka chuo naenda nyumbani. Kwa hiyo nimempigia simu fundi wangu hivyo anashughulikia muda huu. Kwa kuwa nilikuwa nipo karibu na hapa kwako, nikaona basi nije tu hapa mara moja nipate chakula cha mchana, maana nina njaa alafu nyumbani ni mbali ujue. Hebu kwa serious basi Sharon. Sasa si ungeenda kula hotelini? Ah, mimi nimechagua kuja kula hapa kwako. Tena nataka unipikie wewe iko chakula. Kwanza nimemiss sana chakula kilichopikwa na wewe. Tangu nilipokuwa nimekula kule kijijini sijala tena. Naomba unipikie basi Clarence. Mimi ni mgeni wako mchana wa leo. Sharon, kwa leo utanisamehe tu aise. Mimi sipo vizuri kiafya hivyo. Ukija siku nyingine mimi nitakupikia. Na kama kweli una njaa basi jiko lile pale, zagazaga zipo kwenye kabati pale, hivyo ni ruksa kwako kukaa jikoni na kupika chakula. Alikuwa ni mazungumzo kati ya Clarence na Sharon. Kufuatia mazungumzo ya Sharon, aliamua kuingia jikoni na kuanza kupika chakula. Aliamua kufanya vile kwa kuwa alijua Clarence alikuwa hajala kitu chochote kile, hivyo alitaka kumpa shibe ili mkumbushe kwamba binadamu hawaishi kwa ajili ya kuweza kufanya mapenzi tu, bali wanaishi kwa ajili ya kula pia. Ni kweli mapenzi ni matamu, lakini chakula ni kitamu zaidi we. Na ndio maana wadada wanauza miili yao ili wale vinono. Baada ya muda kupita, Sharon alikuwa tayari ameshamaliza kupika, hivyo alisogeza mezani chakula ili kiliwe. Sharon alimtaka Clarence wale chakula, lakini Clarence alimjibu Sharon kwamba wakati ule hakuwa na njaa wala hamu ya kula, hivyo angelikula baadaye. Jibu la Clarence alikumpendeza Sharon, kwani chakula kile alikiandaa kwa ajili ya Clarence na si vinginevyo. Bimdada alianza kumshawishi Clarence kwa kila namna mpaka Clarence akakubali kula. Sharon na Clarence waliketi mezani na kuanza kula chakula. Kuna wakati Clarence alikuwa anaona taswira ya Lisa kwenye mwili wa Sharon. Kwa namna walivyokuwa wamekaa mezani na kula chakula, Clarence alikumbuka siku za nyuma alikuwa amekaa na Lisa kwenye ile meza, walikuwa wanalishana chakula kwa mahaba wakipiga stori mbalimbali za utani. Kumbukumbu hiyo ilimfanya Clarence ashindwe kuzuia machozi kutiririka kutoka kwenye mboni za macho yake. Sharon aliweza kushuhudia chozi la mwanaume likidondokea kwenye sahani ya chakula. Clarence akatumia mkono wake wa kushoto kufuta machozi, kisha akashika kijiko na kuchota chakula na kukitia mdomoni. Kwa namna alivyokuwa anatafuna kile chakula, ni dhahiri kabisa kwamba alikuwa hatambui ladha ya chakula alichokuwa anakula. Hakujua kama alikuwa anakula wali au kande au magimbi. Kadri alivyokuwa anatafuna chakula ndivyo machozi yalivyokuwa yanazidi kutiririka. Alijaribu kujikaza na kuzuia ili aweze kuficha udhaifu wake mbele ya Sharon, lakini alishindwa. Sharon alivyoona hali ile alimhurumia sana Clarence. Alijua kabisa kwamba mtaalamu alikuwa anapitia wakati mgumu sana kwenye maisha yake. Alichokifanya ni kumsogelea kisha akatoa kitambaa chake mfukoni na kumfuta machozi. Sharon, kiukweli kabisa ni kusema ule ukweli, mimi hapa, mimi moyo wangu unaniuma sana. Najitahidi kuvumilia na kuficha maumivu lakini nashindwa. Moyo wangu mimi umeniponza Sharon. Isa amenisaliti Sharon. Nahisi kichomi kizito sana ndani ya moyo wangu. Kwa sababu nimeshakuwa kiumbe dhaifu sana, ndo maana nashindwa kabisa kuzuia kilio changu. Nitafanya nini Sharon ili niweze kuondokana na haya mateso? Niambie mimi Sharon. Clarence alizungumza huku akiwa anatokwa na machozi mazito sana. Sharon akamshika mkono Clarence kisha wakaenda kukaa kwenye sofa.
Baada ya kukaa, Sharon alimtaka Clarence alaze kichwa chake mapajani mwake, kisha akamtaka alie kadri awezavyo bila kujibanabana tena, ikibidi atumie muda mrefu ili amalize kabisa machungu yote. Clarence, kulia kwako hakumaanishi kwamba wewe ni dhaifu, bali kunamaanisha kwamba wewe hapo wewe una moyo, moyo ambao pindi unapokuwa umekumbwa na maumivu basi unaganda kama barafu. Lakini sasa pindi unapoanza kudondosha machozi, maumivu yote huyeyuka na kufanya moyo wako urudi kwenye hali yake. Lia baba, lia. Mwaga machozi kadri uwezavyo mpaka uhakikishe kwamba unamaliza kilio chote ili kesho usilie tena. Sharon akaongea maneno hayo huku akimbembeleza Clarence kama mtoto mdogo kwa kumpiga piga taratibu mgongoni ili alale usingizi kabisa. Sharon ye, unaweza kuona machozi yangu lakini kamwe huwezi kabisa kuhisi maumivu nilionayo ndani ya moyo wangu. Naumia sana Sharon. Hivi unahisi haya maumivu yanaweza kuisha ndani ya moyo wangu? Hivi kwani madaktari bingwa wasingetengeneza dawa ya kuweza kutibu maumivu ya moyo pindi tu mtu anapokuwa amepata pigo katika mapenzi? Kwa nini wasingetengeneza hizo dawa wakati usaliti ni tatizo kubwa sana la dunia nzima kwa karne ya sasa? Kwani watu tunacho tuangamie tu Sharon? Clarence baba, kumbuka kwamba pain is inevitable but suffering is a choice. Akimaanisha kwamba kumbuka kwamba maumivu hayakwepeki lakini kuteseka ni chaguzi la mtu. Kama huwezi kabisa kukwepa maumivu, lakini swala la kuendelea kuishi kwenye maumivu na kukubali kuteseka ni chaguo lako mwenyewe. Katika kipindi hiki hutaki kabisa kuruhusu moyo wako utawale akili yako. Unatakiwa kuweza kusimama imara na kuendeleza maisha yako kama kawaida. Siku zote hatima haikimbiliki wala haikwepeki. Kama na Lisa mmepangwa kuwa mume na mke, basi hamwezi kabisa kutengana. Tuliza akili, endelea na mambo yako. Ipo siku Lisa atarudi tena mwenyewe kwenye maisha yako na mtatimiza ndoto zenu za kuoana. Hapana Sharon. Mimi hapa nipo tayari kabisa kukuepesha hatima kama nimepangwa kumuoa Lisa. Kwa sasa hivi sihitaji kabisa kufanya maombi kwa ajili ya kuweza kumrudisha Lisa kwenye maisha yangu. Sala na dua zangu zote kwa sasa hivi ni kumuomba Mungu alifute jina la Mona Lisa kichwani mwangu. Kama itatokea mimi nitakuja kumuoa mwanamke yote yule anaitwa Mona Lisa, basi labda itokee nimerudi tena tumboni kwa mama yangu, alafu nizaliwe upya, nipewe jina jipya, ila sio hili hapa. Kamwe Clarence hawezi kumuoa mwanamke yote anaitwa Mona Lisa. Clarence na Mona Lisa ni majina ambayo hayaendani kabisa yani. Clarence wewe. Kwa hiyo Lisa mmoja tu ambaye anakufanya uwahukumu kina Lisa wote duniani. Hiyo sio sawa bwana. Sio sawa kabisa. Haiwezi kabisa kwa kweli. Labda useme kwamba unafanya hivyo kwa kuwa hutaki kabisa tena kulikumbuka hilo jina. Ila usijali Clarence, kila kitu kinaenda kuwa sawa. Itakuwa sawa upande wako, kikubwa ni kwamba nivuta subira. Muda ukifika utampata mwanamke wa maisha yako. Mimi na mama tutashirikiana kukufanyia maombi ili uweze kumpata mwanamke sahihi kabisa kwenye maisha yako. Sharon, kwani wewe hapo wewe unahisi kwamba yupo mwanamke sahihi kwa ajili yangu mimi? Yeah, yupo. Kwa nini sio yupo jamani? Yaani yupo tena ni mzuri sana. Yuko wapi sasa? Natamani nimjue Sharon. Pengine anaweza kunisaulisha yule aliyenitenda mimi. Niambie Sharon, nipo tayari kabisa mimi kumfuata sasa hivi pote alipo. Usijali Clarence, vuta subira. Ipo siku utakutana naye. Na kama utakutana naye basi utampenda siku hiyo hiyo. Sharon ye. Kwani wewe hapo huwezi kunipenda mimi hapa? Mimi huwezi. Maana kwanza nchi yake. Sharon akamjibu, unajua msikilizaji, akamwambia kwamba hivi akamwambia kwamba yes of course, why not? Naweza kupenda Clarence, sio mimi tu, bali hata mwanamke yeyote yule anaweza kupenda. Kaa kwa kutulia, vuta subira, utampata mwanamke wa maisha yako. Sharon akamjibu Clarence, ni sawa Sharon, nimekuelewa. Ila usinifikirie vibaya kwa kukuuliza swali kama hilo. Nimekuuliza ili nijue kama nina vigezo vya kuweza kupendwa au la. Sijamaanisha kwamba eti unipende kwa kuwa najua kwamba ulishaniambia tayari kuna mtu ambaye unampenda. Clarence akaongea. Naomba nikushauri kitu Clarence. Kitu gani iko Sharon? Ni hivi Clarence, kama usije kabisa kusubutu kuanzisha mahusiano mapya na mwanamke mwingine kwa lengo la kuweza kumsahau Lisa au kumkomoa Lisa. Kama utafanya hivyo utakuwa unamuumiza mwenzako kwa sababu hautokuwa na hisia za dhati kwake. Utakuwa kwenye mahusiano sio kwa sababu moyo wako unampenda, bali ni kwa sababu tu ya kushindana na Lisa. Sharon, yeye mimi nimekuelewa na naomba nikutoe tu wasiwasi katika hilo. Mimi siwezi kabisa kushindana na Mona Lisa kwa kitu chochote kile. Kikubwa namuombea tu dua njema ili penzi lao lidumu na liwe la dhati, ili aendelee kufurahia siku zote. Sitamani kuona Lisa anapata matatizo yoyote yale, lakini pia sitamani kabisa Lisa ajutie kuachana na mimi. Kama ni kujuta basi ajutie kwa nini alikuwa amechelewa kuachana na mimi. Kwa hakika sina kinyongo chochote kile juu yake na namtakia kila laheri kwenye maisha yake. Da, hapo umeongea kiutu uzima Clarence. Huo ndio ukomavu wa akili sasa mwanaume. Anyway, Mimi naomba nikuache muda huu Clarence. Ah, Sharon, unaenda wapi sasa mamangu? Na unaniacha na nani hapa wakati uwepo wako ndo unanifanya nisimwazie sana Lisa? Tafadhali Sharon, baki tu na mimi hapa ili tubadilishane mawazo. Sitaki kabisa eti kumwaza Lisa kwa sababu nateseka mno. Usijali Clarence, najua kama unahitaji faraja kwenye hichi kipindi. Nisubiri hapa, nitarudi kwa ajili yako. Ngoja nifike nyumbani mara moja ili nikaangalie hali ya usalama, afu kisha nitarudi muda sio mrefu. Alafu kuna kitu ambacho naenda kuchukulia pia, naamini kwamba kitakusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuondolea stress. Kitu gani hicho tena Sharon? Ni surprise. Wewe subiri utajionea tu mwenyewe. Sharon aliondoka na kumwacha Clarence akiwa amelala kwenye sofa. Alipotoka alipanda bodaboda mpaka gereji ilipokuwepo gari lake, na alipofika alikuta matengenezo tayari yamekamilika. Alimlipa pesa fundi wake kisha akachukua gari lake na kuondoka kuelekea nyumbani kwake. Baada ya masaa mawili kupita, Sharon akarudi tena kwa Clarence akiwa na zawadi mkononi. Zawadi hiyo ilikuwa ni mashine yenye michezo na burudani mbalimbali, yani PES Games, zilizokuwa zinapendwa na watu wengi wa rika zote ulimwenguni. Sharon aliamua kumnunulia Clarence mashine hiyo kwa lengo la kuweza kumpunguzia msongo wa mawazo. Uzuri ni kwamba Clarence alikuwa anapenda sana kucheza magemu yale, hasa hasa kwenye nyakati ambazo alikuwa anahitaji kutuliza akili yake. Mashine hiyo ilikuwa inagharimu kiasi kikubwa sana cha pesa, ila Sharon hakuona tabu kutumia pesa zake kwa ajili ya Clarence. Sharon, hii PS si mpya kabisa hii? Ya, ni mpya na nimekununulia wewe uchezee mwanangu. Wewe si mwanangu au umesahau kwamba mimi ndo mama yako mlezi ukiwa huko Dar es Salaam? Nilipewa jukumu la kukulinda na Bi Janet, hivyo ni wajibu wangu kuhakikisha kwamba unakuwa na furaha na amani wakati wote. Najua unapenda kucheza game la mpira, ndio maana nimekununulia ile hapa. Lenyewe kabisa ili iweze kukufariji. Da, ni sawa, lakini Sharon, hukutakiwa kuingia hasara kubwa kama kwa ajili yangu mimi. Kwa nini utumie pesa kubwa sana kwa ajili yangu? Mimi ningetumia tu simu yangu hapo kucheza magame. Clarence, usiruhusu maskini kuondolea thamani yako. Wewe una thamani kubwa kuliko hata hizo pesa unazozipa ukubwa. Kwanza kaa chini tuanze kucheza game hapa ili nianze kukufunga mwenyewe hapa. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi pia ni mtaalamu kucheza huu mchezo. Sharon na Clarence walianza kucheza game pale huku wakiwa wanapiga story na kufurahi kwa pamoja. Uwepo wa Sharon ulikuwa unampa nguvu Clarence na kujikuta anasahau kabisa kama alikuwa ana kidonda kikubwa ndani ya moyo. Usiku ulipofika walipika chakula pale pale kwa Clarence kisha wakala. Baada ya kumaliza kula wakaanza tena kucheza game. Mchezo ulikuwa na ushindani mkubwa mno. Muda wote walikuwa wanacheka na kufurahi kiasi kwamba walisahau kabisa kama usiku huo ulikuwa umezidi kwa mkubwa. Clarence, kwa leo itoshe tu kusema kwamba hakuna mshindi kati yetu. Ngoja mimi niondoke muda huu, alafu kesho nitakuja tucheze mpaka apatikane mshindi kati yetu. Sawa, ila una bahati sana leo aisee. Kesho uchomoki yani. Alafu nataka nitumie Manchester United. Yaani hao Liverpool wako hao wala watakaa tu nakwambia. Clarence na Sharon walitamatisha kucheza game na kilichokuwa kinafuatia ni Sharon kurudi nyumbani kwake. Du, Sharon. Hivi unajua sasa hivi ni saa ngapi? Wala hata sijaangalia saa. Kwani ni saa ngapi? Ni saa 8:27. Du, jamani. Masaa ndo yamesonga hivyo. Ah, mimi najua hivi itakuwa ni saa 6 kasoro hivi. Huu muda sio mzuri kutembea ese. Naomba ulale tu hapa Sharon. Kesho asubuhi utaondoka. We, nilale hapa? Alafu nilale sehemu gani wakati kitanda chenyewe kimoja? Ah, usijali mtu wa kike. Wewe nenda ukalale chumbani. Mimi silali leo. Nitakesha hapo sebuleni kucheza game. Kama nitazidiwa usingizi basi nitalala hapo kwenye sofa. Kuwa na amani tu mama. Hapa upo sehemu salama kabisa. Basi hata mimi silali Clarence. Wewe cheza game, mimi nakaa hapa kwenye sofa na ingia zangu huko mtandaoni na cheki mambo yaliyojiri duniani. Si unajua kabisa kutwa nzima leo sijatumia kabisa mitandao ya kijamii. Safari ya Sharon kuondoka iliishia hapo msikilizaji. Clarence aliendelea kucheza game peke yake huku Sharon akiwa pembeni kuchezea simu. Dakika kadhaa baadaye Sharon alianza kusinzia na hatimaye alipitiwa na usingizi pale pale kwenye sofa alipokuwa. Clarence aliona kwamba ile sehemu haikuwa salama kwa mtoto wa kike kulala, hivyo akambeba na kumpeleka chumbani kisha akamlaza kitandani. Baada ya kumlaza alishusha neti. Akamfunika vizuri kwa shuka safi kabisa kisha akakaa pembeni huku akiwa anatazama kwa umakini sura ya mtoto wa kike. Siku ile Clarence alipata fursa ya kuweza kuitazama na kuichambua kwa umakini zaidi sura ya Sharon. Kwa hakika Clarence alishiba vilivyo uzuri wa Sharon. Kadri alivyokuwa anazidi kumtazama alijikuta akiwa anakumbuka matukio mbalimbali aliyokuwa amefanya pamoja na Sharon kuanzia siku ile ya kwanza walipoonana mpaka kufikia muda ule. Mtaalamu alijihisi mwenye bahati sana kuwa karibu na Sharon, maana vijana wengi kule chuoni walikuwa wanatamani sana kupata japo nafasi ya urafiki na mwanadada huyo, lakini walikosa. Sharon alikuwa ni mwanamke mwenye misimamo iliyokuwa imetukuka kwa marefu na mapana. Licha ya kuwa na misimamo iliyotukuka na kuwa mgumu kutoa nafasi ya urafiki, lakini kwa Clarence aligonga mwamba. Clarence ndo mwanaume pekee ambaye alikuwa na uwezo wa kujadili jambo lolote na Sharon. Clarence alikumbuka vizuri matukio na vituko vya mwanadada huyo ile siku waliokuwa kule shamba.
Mtaalamu alibaki tabasamu tu mbele ya mwanadada huyo. Aliinua mkono wake kisha akataka kugusa sura ya Sharon akiwa bado amelala, lakini alijikuta akiwa anagandisha mkono kabla hajamgusa. Taratibu kabisa akarudisha mkono kisha akainuka na kwenda kuzima taa. Alipozima taa akarudi sebuleni kisha akajilaza kwenye sofa. Mara baada ya Clarence kutoka chumbani, Sharon alifumbua macho. Kumbe bimdada alikuwa jalala bwana. Na alikuwa anaelewa kila kitu kilichokuwa kinaendelea muda ule. Alichokifanya ni kuinuka kitandani kisha akaanza kupiga hatua za kunyata kuelekea sebuleni alipokuwa Clarence. Alipofika kwenye mlango wa chumba, alifunua pazia kidogo hivi kisha akatupa jicho sebuleni. Alimuona Clarence akiwa amejilaza kwenye sofa huku akiwa amejifunika gubi gubi ili kujikinga dhidi ya mbu. Sharon akamtazama sana Clarence na baada ya muda akarudi chumbani kisha akaendelea kulala. Bwana. Basi mpaka hapo msikilizaji, ngoja tuweke nukta katika sehemu ya 13. Bampa tu bampa, tukutane sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 14 kujua nini kiliendelea. Safari ni mpaka sehemu ya 14 msikilizaji. Kumbuka ndani ya SMix App unapata sehemu za mbele kuanzia sasa hivi kwenda huko. Ndani ya WhatsApp pia 0677062012. Tucheki huko, tufanye mambo juu ya mambo. Tukutane katika sehemu ijayo.